Kutembea na chama cha ODM, kutembea na chama cha ODM, na wale watu wanatembea na ODM, watu wanafanya biashara na ODM, na chama cha ODM yote ni biashara wanafanyanga, ni biashara. Na kama unataka kujua watu wanachapanga biashara ya kila siku kila siku, na mimi nataka kukuchanua my friend. Hata Kalonzo, sijui kwa nini Kalonzo haoni mbele. Kalonzo ile siku kulikuwa na ODM na PNU. Na sijui Kalonzo alikuwa ODM. Kalonzo akaona hapa kutembea na huyu mzee mimi sitapata kitu. Kalonzo akatoroka Raila. Si Kalonzo alikuwa vice president wa Kenya? Si Kalonzo alikuwa vice president? Wakati amerudi tu kwa Raila, pap! Bahati mbaya hakuna haja, ana kiti mpaka wa leo, ako kwa msitu, anakunywa vumbi kila siku. Na ODM, chama cha ODM inafanyanga biashara. Na kama mnataka kujua biashara yenye hao watu wanafanya, uliza Esther Passaris. Amepigwa faini ya pesa ngapi? Eti apeleke 250,000. My friend. Wakiwa na agenda, atuwapeleke hiyo pesa. Hiyo ni biashara ama si biashara? Nataka kuwauliza. Kama ODM wako serious, wanataka watu ambao wanafanya kazi. Bwana, mimi nataka kuambia kina Esther Passaris na Ojienda, nyinyi mumeona mbele. Na kama Esther Passaris unataka cheo kwa serikali, kazi kwa serikali, wachana na Raila Amolo Odinga. Utakunywa tear gas msichana wetu, na hata utapigwa risasi, utakufa bure. Wachana na huyo mzee Ojienda. Kumbe umeona mbele. Wewe ndio Jaluo umeona mbele mkiwa na Jalango. Sijaona Wajaluo wawili wenye wako na akili kama Ojienda na Jalasi. Jalasi my friend, ati Raila alikuwa anakuambia wewe uende Lang'ata uongoze maandamano. Ukamwambia huna hiyo masaa. Masaa yenye uko nayo ni ya kufanyia Wanyalang'ata kazi. Na kazi Jalango anafanya. Lakini wanataka kufrustrate Jalango ati asifanye kazi. Mimi nataka kuambia hao watu. Nataka kuambia hao watu wote wenye wametoka maneno ya Raila Amolo Odinga. Tafadhali sasa mwanga mmeanza kuona. Na mkiendelea kuona mwanga namna hii, kesho hivi Jalasi utakuwa rais, maana umetoka kwa Raila Odinga. Kesho hii Esther Passaris utakuja kwa cheo ingine, kama utafute ugavana hivi, maana umetoka kwa Raila na utapata. Maana ukiwa na Raila Odinga kibahati mbaya na kufuatanga tu. Nataka kuambia hivi kitu ingine, mimi nataka kuambia kuna hata mimi nataka kuambia hata mimi. Mnafikiria si kwa ODM? Bwana, nilikuwa ODM die hard. Die hard. Mimi Spana Boy wa Sakaja na macho yakashakwa kwa ground. Nilikuwa ODM bwana, damu kakuza Raila na kuua. Lakini Bwana Mungu alinitokea na saa akaniambia, mtoto wangu, mbona unaenda kukufa? Ai, nikauliza Mungu, naenda kukufa huku kwa Raila, kwani kuna kifo? Akaniambia huko ni bahati mbaya, huko utaona urais, huko utaona mwanga. Spana Boy. Na Mungu kweli aliponitokea nikaekwa pingu. Nikaekwa pingu, nikaenda kotini. Kutoka kotini nikaekwa remand. Nikachapa 1 week remand. Kustukia stukia ati Raila Odinga ako na William Ruto Mombasa. Ati wamekaa kwa meza, wamesalimiana. Kwani si mimi ndio nilikuwa ng'ombe? Sai Mungu amenifungua macho. Spana Boy, niko hapa na William, na Gachagua hapa, na Sakaja hapa. Wewe unafikiria tena nitarudi huko? Bwana, kama unajua wewe bado unafuata mtu wa kurusha mawe, Bwana poleni. Kujeni mahali mwanga iko, mahali urahisi uko. Huyu ndugu yangu ameshachanganyikiwa, saa anajua tu kurusha mawe. Eti ananiambia eti nirudi huko nianze kurushia watu mawe. Bwana, saa hii niko kazi. Na kazi yangu ni kuhakikisha kwamba hawa wananchi wamepata vile rais anasema.
Kazi yangu kama Spana Boy wa Sakaja na macho ya Gachagua kwa ground ni kuhakikisha kwamba vijana wa bodaboda wameungana pamoja, wamepata loan. Kazi yangu ni kuhakikisha mama mboga ule anakata mboga kwa kibanda, wamekusanya pamoja, wamepewa loan. Alafu nakuja kuniambia hapa ati Raila Odinga anafanya kazi. Kazi gani? Hata pia yeye saa hii ameanza kujifuatafuata hapa karibu karibu. Eti anataka sisi tumuonee huruma. Ng'oo. William Ruto na Gachagua wakuonee huruma, hakuna kazi tunakupea. Na kama unataka kurusha mawe, kwenda rusha, alafu upatane na sisi hapo. Tutakufunza adabu.
Hey, Spanner Boy. Najua ya kwamba unajua ukishachanganyikiwa kwa maisha hivi ndio unaweza ongea kama Spanner Boy. Mara ya kwanza ametuambia kwamba chama ya ODM ni chama ya biashara. Mimi nataka niulize Spanner Boy swali moja. Mr. Spanner Boy, pahali penye huko. Niambie any political party, hata hiyo yenyu yenye inaitwa United Demos Alliance, which is UDA. Niambie ni chama yoyote gani ambao utaingia bila kulipa pesa yoyote? Kama ni UDA, lazima ulipe registration ya chama, na kila chama iko na sheria na kanuni na constitution yake, lazima ufate. Wakati unabeba Biblia ukihapa, unaapa ukisema nini? Nitafanyia Wakenya kazi kwa haki na mali, na tena nitatunza sheria na constitution yetu. Hata wakati unapoingia kwa chama, Spanner Boy, lazima ukuwe na sheria. Ndiposa unaona ya kwamba huwezi jiuliza ya kwamba kwa nini Esther Passaris aliambiwa apeane 250,000 na kuna MP pale aliambiwa apeane milioni 1 na kuna mwingine alifukuzwa, kwa sababu Raila Amolo Odinga ni mtu ambaye anafikiria na anaangalia na anajua ya kwamba Esther Passaris ni kiongozi ambaye ametembea na Raila Amolo Odinga, kasichana kazuri tukakapatia jina ya Kijaluo Akinyi, na kakakaa na hiyo sura ya Akinyi, lakini ile hali kalifika kwa Senate kakapotea kidogo, kwa sababu unajua ukiingia kwa Senate unajaribu kufikiria kwamba ati wakina Cherargei wana convince ati fanya hivi, pigia yes or hapana. So msichana wetu alichanganyikiwa, lakini kwa sababu sisi tunafata sheria na katiba ya chama yetu, na vile hata kwa Biblia uliona ya kwamba prodigal son wakati alikula mali ya baba yake alifanya nini? Alienda. Baada ya kuenda akapewa mali na baba yake, akakula, akafanya nini, lakini wakati alirudi baba alimkumbatia. Baba akamwambia, "Kijana yangu, kuja nyumbani." Kijana akasema, "Nitakuwa kama wafanyikazi." Baba akasema, "Hapana, wewe ni mtoto wangu, utakuwaje kama mfanyikazi?" Ndiposa unaona ya kwamba Raila Amolo Odinga amekumbatia wale watu ambao wamerudi, wakanyenyekea, wakaomba msamaha. Na kuna mwingine ameona ya kwamba yeye ametoshea, amemea ndevu na hajanyoa ndevu, amenyoa ndevu sijui ni mara ngapi. Ameona sasa ndevu zimefika hapa, akishika mali yake ya chini anaona inatoshea mkono, anaona ya kwamba anaweza bishana na Raila Amolo Odinga. Mr. Jalas, you are totally failed. Hata wakati Spanner Boy anakudanganya ya kwamba unaenda kuona president, my friend, ujue ya kwamba wewe ni first term. You are a first term MP, and MP ule ambaye amechanganyikiwa both kwa Azimio na UDA. Nataka niulize Spanner Boy, tangu Jalango aingie kwa parliament, ni mswada gani Jalango amewahi ongea kwa parliament? Niambie tu hata moja, aidha ya kutetea mtu kutoka Lang'ata ama ya kutetea mtu wa chini. Mswada gani? Hakuna hata mmoja. Ni wapi penye umewahi sikia Jalango amesimama